Tunakumbuka kwamba mwaka jana tarehe 25 Novemba shirika la Kenya Ports Authority liliadvertise various positions kwa kampuni yao kuwa wanataka wafanyikazi, na wakasema watu wa apply by 20th December, wao wameapply hizi kazi, alafu interview zitaanza wakati ule. Baada ya kuanza zile interview, sisi kama shirika tuliandikia Kenya Ports Authority barua kuwa hatuelewi vile hizi interview zinaendelea, tukawapatia paka petition. Baada ya wiki moja management ya Kenya Ports Authority wakatuita, wakatuelezea vile hiyo process inaenda na ile michakato ikaenda. Sisi kama shirika tukakuwa satisfied kwa hii mchakato is free and fair na hakuna favorism. Tukawaruhusu wakaendelea na mchakato ule, watu waka-apply katika nafasi walikuwa wanataka watu 296 na wale wameapply kazi ni walikuwa 400,000. Sasa unaona kuwa hiyo ni kazi ngumu sana kuweza kuchuja hao watu wote kwa muda wa miezi 3 ama 4 watu waweze kupata kazi. Kitu tunataka kusema kwamba ni moja. Sisi kama shirika walipotuelezea ule mchakato tulikubali, tukawaambia waendelee kwa sababu tulianza nao kuanzia mwanzo wakati wameadvertise mpaka wakati wanafanya recruitment processes. Watu walikuwa ni wengi wameadvertise, wameapply. Wengine walikuwa wameandikwa kazi kwingine, waka-apply pale, wakaandikwa kazi. Ile kitu kinatusumbua sasa ni moja. Kuna watu wengine wanataka kupoliticize hii process wakati imeisha na watu wameshaandikwa kazi. Kama wangekuwa na shida na hiyo process ya ku-employ na recruitment na interview, wangeanza pale mapema wakati KPA wameadvertise. Sasa hii watu wameshaandikwa wanakimbia mahakamani kusema kuwa wale wameandikwa kazi wasimamishwe ama wafutwe, process ianze tena. Hiyo tunasema is being unfair kwa wale wameandikwa kazi, kwa sababu ni mtu aliacha kazi mahali akaresign akachukua kazi huku. Kama wewe ulikuwa na shida na ile process, ungeanza mapema wakati ile interview zinafanyika, kabla mtu hajaandikwa kazi, ndio ukuje useme hii process iangaliwe vizuri iweze kuwa audited. Tunaona kuwa kuna wanasiasa na wanaharakati wengine wanataka kutumia siasa mbaya sana hapa Mombasa. Mombasa ama Kenya Ports Authority ni shirika la Kenya mzima. The fact kuwa Kenya Ports Authority kwa hapa haimaanishi ni ya watu fulani, ni ya Kenya mzima. That is a national ama state asset. Mkenya yoyote anaruhusiwa kufanya kazi pale. Hii mambo ya kusema kuwa ati sisi wa pwani hatujaandikwa kazi, swali nani mpwani? Mimi Mjaluo nimezaliwa hapa, don't I qualify to be mpwani? Ama upwani maana yake ni nini? Sasa tunataka kusema hivi, kama haukukua wakati interview zinaendelea, kama hukuwa na maana ya kuaudit wakati interview zinaendelea, kama hukuwa na maana ya kwenda kuuliza managing director na board chairman ni nini inafanyika hapa, nini kinafanyika hapa wakati interview zinaendelea, this is the time you shut up. Wacha wale wameandikwa kazi wafanye kazi, because you are becoming unfair kwa wale wameandikwa kazi. Ulikuwa na miezi 4 ama 5 ya kuaudit your process, uka opt to keep quiet. Sasa hii labda mtu wako hajaandikwa kazi, wewe umeanza kupiga kelele ati process ianze tena. Na nani amekuambia process ikianza tena mtu wako ataandikwa kazi? Na huyu mtu wako alikuwa wapi wakati wamekuwa interview, watu wanakuwa interview? Huyu mtu wako alikuwa wapi wakati watu wana job zimekuwa advertised, watu wa apply for his jobs? Sasa hivi unakuja baada ya watu wameanza kazi unasema process. Tunataka kusema hivi, huo ni unafiki wa wanasiasa hapa Mombasa, huo ni unafiki wa wanaharakati hapa Mombasa, kwa sababu wanataka wapewe favorism na wao wanasema wana fight favorism. Na tunajua kuna wengine pia wanatumia nafasi hiyo ku extort management ya Kenya Ports Authority. Sasa tunaambia management ya Kenya Ports Authority, do not bend to hao watu wanataka ku extort. Stand firm, na sisi tutaenda pia pale mahakamani kusema kuwa hawa watu they are very unfair to wale watu wamekuwa employed. Haifai kukua hivyo. Wakati umelala, wakati shughuli inafanyika, alafu unaamka shughuli imemalizika, unaanza kusema kuwa ati the process was not fair. Where were you for those 4 months wakati mambo inaendelea?
Mimi niliapply kazi Novemba tarehe 26 na position nilipata ni administrative assistant. So nilipo apply nilingoja for feedback, nikapigiwa simu, nikachukuliwa through interview, then baadaye nikaitwa nikaambiwa nime qualify. Yeah, na mi kusema kwangu process ilikuwa sawa, sikuona makosa yote wala shida lolote pale.
Ulipewa position gani alafu?
Administrative assistant.
Je, unasema nini wewe?
Okay, upande wangu mimi sijakuwa connected na mtu yoyote, whether politician ama huwa anasema godfather, kunao mtu pale ndani. Mimi niliapply hivyo na nikapata kazi bila kushikwa mkono na mtu yoyote.
Pengine aliitisha chochote.
Na mi katika huu mchakato wote wa kuapply kazi nilianza hapo November, nika apply, then nikaitwa interview on Feb, nikafanya interview but bad luck sikufanikiwa kupita, so sikuvunjika moyo, ikabidi nitulie, nirudi mtaani, nijitafute, labda next time opportunity nyingine ikitokea nita apply tena tuangalie. Na mchakato hukuwa mbaya kwa sababu tuliitwa interview tukafanya na the process was good, but siku qualified in terms of experience na nini, so mi naweza sema kila kitu ilikuwa sawa na hakukuwa na shida yoyote. Nimesikia kuna watu wanalalamika kwamba mchakato haukuwa venye unafaa, lakini kusema la ukweli watu wanataka wasaidiwe. Sisi wengine tuliapply wenyewe na tukajitafutia. So I think wao wanaolalamika wengi walikuwa ni watu wa kushikwa mkono, walikuwa washapromisiwa hizo kazi labda, so hawakupata, ndio maana wanaanza kusumbua sasa. Lakini kila mtu ako na riski yake, na wakati wako ukifika wewe pia utapata.